Mimi naitwa Abdulaziz na TZ Time Online TV ndio habari ya mjini. Niko na Amini ambaye leo tunaenda kupiga naye story mbili tatu kuhusiana na hii tasnia na kazi ambazo tunazidi kuzifanya kila siku baada ya siku. 2020 ndio imeanza, lakini tunasikia mengi sana kutoka kwake. Bwana, inakuwaje?
Poa, inakuwaje bwana?
Ai bwana, fresh sana, kimya kimya hivi.
Ah, tupo, maisha ni yale yale, lakini ukiona mtu yupo kimya basi hujue kuna jambo anafanya. Yeah.
Wanasema ukimwona Kobe kainama unajua anatunga sheria.
Yeah, iko hivyo siku zote.
Okay. Amini, leo umekuja kwa kumsupport Duma, amefungua TV yake ya online, lakini pia ameonyesha jinsi gani anasupport hii tasnia ya filamu kwa kuweza kufungua studio kabisa. Wewe kama msanii unajisikiaje na umehudhuria sehemu kama hii?
Cha kwanza mimi nafurahi kwanza kuona Mtanzania mwenzangu anafanya kitu cha maendeleo, kwa sababu anachokifanya si faida kwake tu, faida kwa wananchi pia wa Tanzania. Pia anaongeza pato la taifa kupitia hichi alichokifanya. Anaajiri watu wengine ambao hawana kazi, ambao wenye tasnia ya uwezo wa kuigiza, wengine ma producer kuweza kuedit vipindi, umenyelewa sijui. Kwa hiyo mimi nampongeza sana, na mimi pia nafurahi kuwa ni miongoni mwa mtu ambaye ninaishiriki katika uzinduzi, cause Brother Duma ni mtu ambaye nipo naye karibu sana. Hata ninapotoaga nyimbo zangu ni mtu ambaye anasupport kuposti katika mitandao yake ya kijamii. Kwa hiyo na mimi nimeona, nimeacha shughuli zangu, nimeona lazima nije kumsupport kama yeye anavyonisupport. Kwa hiyo mimi nazidi kumwombea Mwenyezi Mungu azidi kufika mbali katika malengo yake ambayo ameyawaza na ameyapangilia. Yeah.
Katika kuanzisha kitu na mtu anazidi kupata support. Ukipata nafasi ya kukaa na Duma kwenye kiti sasa hivi na ukakutana naye na uongee naye mawili matatu ya kumshauri juu ya kazi ambayo anaifanya, utamwambia vitu gani Amini?
Mimi cha kwanza nitachomwambia aongeze ubunifu zaidi, na cha pili ni afanye kazi, cha tatu asisikilize maneno ya watu.
Okay. Tuje kuamini mwenyewe kwamba tuseme kwamba tukiona Kobe anazidi kuinama ujue ndo anazidi kutunga sheria. 2020 ndo imeanza Amini, lakini tutegemee mambo gani kutoka kwa Amini?
Obvious kazi yangu ni mziki. Kwa hiyo mashabiki waamini wategemee mziki mzuri. Kuna nyimbo nitazitoa ndani ya wiki hizi hizi mbili, nitatoa nyimbo kama mbili hivi. Kwa hiyo nafikiri mashabiki zangu watafurahi sana na watajifunza kupitia nyimbo hizo ambazo mimi nitazozitoa. Yeah. Watapata burudani nzuri. Yeah.
Na kuhusiana na swala la mahusiano, labda Amini vipi? Kwa sababu kuna kipindi fulani tuliona kama na Lina hivi mambo yamekuwa tena ile ngai ngai, inakuwaje hiyo?
Hapana, siwezi kuzungumzia hiyo kitu. Yeah, no comment.
Alafu kwa nini inakuwaga wanasemaga old is gold, tunazidi kuangalia miziki ya nyuma ambayo inavutia zaidi. Amini ni moja kati ya wasanii ambao wameandika nyimbo nzuri sana, zinavutia sana. Nyimbo za sasa hivi zinakuwa zinapotea kwa wakati mfupi sana. Hivi inakuwa kwa sababu gani?
Yeah, nafikiri ni aina ya mfumo uliokuwepo sasa hivi wa muziki, kwa sababu muziki wa sasa hivi mwanamuziki analazimika kutoa nyimbo 4 mfululizo ili aendelee kuwepo katika chat. Kwa hiyo utakuta shabiki anashindwa ashike nyimbo gani ili abaki nayo katika kichwa chake au abaki nayo katika nafsi yake na moyo wake, au hata anaiimba anaweka kwenye simu yake. Kwa hiyo unakuta mtu katoa nyimbo 4, unakuta nyimbo zote zinafanyaje, zinapotea. Kwa shabiki asiposikiliza nyimbo 4 zote zile akamsikiliza mtu mwingine, ndio maana inaonekana nyimbo inapotea. Kwa hiyo aina ya mfumo wa muziki sasa hivi jinsi ulivyo, kwa sababu wasanii ni wengi na kila siku wanachipuka wasanii wazuri. Kwa hiyo hata msanii aliyokuwa juu anaona hapana, hapa nikitoa nyimbo moja moja nitakuja nitafeli. Kwa hiyo anaendelea kutoa nyimbo nyingi ili aendelee kubaki katika ile nafasi yake. Ndio maana unakuta muziki unafanyaje, unapotea. Tofauti na kipindi cha mwanzo, watu walikuwa wanakaa wanaumiza kichwa, wanaandika nyimbo moja kabambe, umeelewa? Nyimbo inaishi miaka miwili, mitatu mpaka minne. Lakini sasa hivi nyimbo moja inakaa mwezi mmoja na mwezi mmoja zingine sifike vile vile. Kwa hiyo tunafanya kama muziki fulani hivi mrahisi ili tuendelee kuwepo katika mzunguko wa tasnia ya Bongo Flava. Yeah.
Unapomzungumzia Amini, ni Amini ambaye alikuwa na kipaji na engo zake ni zile za kina Hussein Machozi kipindi kile, tukiwa tunaangalia wasanii wengi sana ambao wamezidi kupita na nyimbo zao zimezidi kubamba. Kwenye miaka ambayo inakuja, kile kizazi cha zamani kinaweza kikarudi kweli?
Ndio maana Amini bado yupo mpaka leo. Namshukuru Mwenyezi Mungu, kila nyimbo yangu ninayoitoa watu wanaifurahia na wanaipenda na silali njaa. Kwa hiyo muziki jinsi ulivyo unabadilika badilika, ni sawa sawa na mavazi. Sasa hivi amerudi yale mavazi ya kizamani, umeelewa? Kwa hiyo wanamuziki wa zamani wataendelea kuwepo kama mavazi yanavyorudi. Kikubwa ni kipaji Kikubwa na usikivu na uelewa nini ufanye na mashabiki wanataka kitu gani. Yeah.
Ukiachana na kipaji na wanamuziki, watu wanamjua sana Amini akiwaga mbele ya kamera kama hivi, lakini kuna tabia watu hawazijui, kuna vitu fulani hivi nyuma ya kamera hawavijui. Amini ni mtu gani kipindi upo katika jamii yake?
Amini ni mtu ambaye mcheshi, anapenda kushirikiana na watu, kubadilishana mawazo katika namna moja ama nyingine na kusaidia kile nilichokuwa nacho kiwe kingi kiwe kidogo. Yeah, iko hivyo.
Ya, labda sometime mtaani huwaga mnakutana na changamoto gani hasa? Zamani mlikuwa mna hit sana kuliko sasa hivi, kama ulivyosema mziki umekuwa umebadilika. Maneno maneno hivi labda watu wasema labda umechuja vipi namna gani? Unakutanaga nao sana.
Yaani maneno ni kawaida na huwezi kumzuia mtu asiongee ukamfunga kinywa kwamba asiseme. Mazungumzo yapo, lakini katika swala la muziki kuna kupanda, kuna kushuka na kuna kupanda zaidi, ukapanda zaidi afu na ukapotea moja kwa moja. Lakini ukimzungumzia Amini au Barnabas ni watu ambao wapo katika linki yao fulani, wakitoa nyimbo wanasikika, wanapendwa na wanazungumziwa bado. Umeshanyelewa sio? Kwa hiyo mtaani mimi sijakutana na maneno kama hayo zaidi ya oya, mbona hutoi ngoma? Mbona hutoi ngoma? Mbona hutoi ngoma? Tunaelewa kazi yako, tunajua kipaji chako. Ya, iko hivyo. Ya.
Hivi Amini ni mwimbaji. Ukiachana na uimbaji, Amini angekuwa mtu gani? Kwa mfano kazi ya kuimba isingekuwepo yani, ungekuwa unafanya shughuli gani?
Kabla sijaingia katika industry ya music, mimi nilikuwa ni mchezaji mpira. Nimeshashiriki katika ligi tofauti, Copa Coca-Cola nishashiriki na nilikuwa captain na Dambala. Nacheza namba 2.
Beki.
Nacheza namba 2 ndani nikiwa ndani. Nacheza namba 6, naweza kucheza na namba 8. Umeelewa? Nilikuwa mchezaji midfield maestro.
Midfield maestro.
Piga pasi kali sana. Kwa hata hivyo nina timu yangu ya Bongo Flava FC ambayo tunashiriki katika mechi tofauti. Kwa siku stamina kama hayupo katika kucheza namba 6, nacheza mimi namba 6. Navuruga pale kama N'Golo Kante. Kwa hiyo nisingekuwa mwanamuziki ningekuwa mcheza mpira leo.
Bwana, mimi nikushukuru sana Amini kwa kuweza kunipa muda wako, lakini pia kwa kuweza kuonyesha support ya dhati kwa Duma, kwa sababu leo amefanya shughuli kubwa sana. Labda ningekuomba utuambie tu maneno mawili matatu ya mwisho kwa Watanzania, kitu gani unakipata kwa Amini?
Kwamba
Maneno mawili matatu ya mwisho kuambia Watanzania na mashabiki zako.
kikubwa wasapoti mziki mzuri. Unajua unaposapoti mziki mzuri na mziki wetu unazidi kuendelea kudumu na kuwepo katika chati zile za juu. Wasapoti mziki Big G, yani unatafuna hapa mpaka pale utamu umekwisha. Kuna wasanii mtu anakaa tu kwake, labda sengine anapiga pasi, anaimba imba, anasema mimi najua kuimba, kesho anaingia studio. Unakuta kaimba upumbavu, watu wanasupport, nyimbo ina hit. Ukimpeleka katika show za live band anashindwa kuperform. Umeelewa sijui? Kwa sababu hana misingi ya kuwa mwanamuziki. Hatukatai, ndio ni sehemu ya ajira, lakini basi kama ile ajira ipende, ifanyie kazi kweli, ili unapotoka kwenda nje kwenda kuwakilisha muziki wa Tanzania, umeelewa, kweli uonekane huyu mwanamuziki katoka Tanzania, sio msanii, sio ujanja ujanja. Ndio kitu ambacho mimi sichokipenda. Kwa hiyo mashabiki waendelee kusupport muziki mzuri.
Amini, mimi nashukuru sana mwanangu kwa time yako. Kama vipi? Kizazi. You already know, you already know. Kama haujajua Amini ndo ameshakujuza hivyo. Mimi naitwa Dulaziz na TZ Time Online TV. Waga ndo habari mjini, alafu watu kuangushi. Maneno kutoka kwa mkongo mwanamuziki wa Bongo Flava ukiitwa Amin, na mimi naitwa Dulaziz.